Romania imeripoti ndege isiyo na rubani ya Urusi iliyokiuka anga yake na kuwa mwanachama wa pili wa NATO kuripoti ndege isiyo na rubani ya Urusi katika kipindi cha chini ya wiki moja. Romania ilisema ndege zake za kivita zilirushwa angani kujibu hatua hiyo. Waziri wa Ulinzi wa Romania alitangaza kwamba ukiukaji wa anga ulitokea wakati wa shambulio la ndege ya Urusi dhidi ya Ukraine. Poland pia imetuma ndege zake za kivita angani baada ya tukio hilo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameonya kuwa Urusi inapanua operesheni zake kwa makusudi na amezitaka nchi za Magharibi kujibu kwa vikwazo vikali na ushirikiano mkubwa wa kiulinzi. Katibu Mkuu wa NATO Mark Rutte hapo awali alisema kuwa kuingia kwa ndege zisizo na rubani za Urusi katika anga ya Poland ni hatua ya kutowajibika na isiyokubalika. Jana NATO ilizindua ujumbe mpya wa kijeshi ili kuimarisha upande wake wa mashariki katika kukabiliana na droni za Urusi zinazokiuka anga ya Poland. Chini ya hatua hiyo mpya inayoitwa Eastern Guardian, Denmark itatuma ndege mbili za kivita za F-16 na frigate, Ufaransa ndege tatu za Rafale na Ujerumani ndege nne za Eurofighter kwenye eneo hilo. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Agnes Peter. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozipakia hewani.